Hii ni kali zaidi. Wao si wametaka maendeleo ya watu, tumewekeza pia kwenye maendeleo ya watu moja kwa moja kwenye mambo ambayo kama wanavyotaka yamegusa na kutransform maisha ya Watanzania, wakapata kipato, wakapata namna njema ya kupata kipato. Tukapimwa na Benki ya Dunia, tukaonekana tuko kwenye wastani wa kipato cha kati. Tumejenga hizo barabara zenu mnazoziita mavitu, sijui reli, sawa. Sasa tumejenga na kuwekeza kwenye elimu. Pamoja na changamoto za elimu yetu, wote sisi tumesoma Tanzania, leo ni wataalamu, tunatumikia nchi yetu kwa elimu hii hii tuliyoisoma. Tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo sisi kwenye elimu, nasikia huko tumetoa elimu bure, madarasa yanajengwa, maabara zimepelekewa wataalamu, lakini kwenye ujenzi wa shule na masuala mengine ya kuboresha shule yamepelekea kuajiri Watanzania zaidi ya 6,000. Kwa hiyo hawa wote wameingia kwenye ajira, wanapata kipato, kiwango kimepanda. Tumewekeza mno kwenye miradi ya afya, sitaki kuingia sana huko, lakini tumewekeza mno kwenye miradi ya maji, sitaki sana kuingia huko. Tumewekeza sana kwenye upatikanaji wa umeme, na leo mnafahamu Tanzania ina rekodi ya Afrika sasa, na wakati wowote mwakani tutaiweka. Kufikia mwakani mwezi Juni, vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Hii ndio serikali serious imewekeza. Unapozungumzia umeme, watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ni nishati. Kwa hiyo wanapata kipato. Tunazidi kuingia kwenye kipato cha kati. Hiyo ni siri au msingi namba 9. Hatukuwekeza tu kwenye vitu, tumewekeza pia kwenye mambo ya watu moja kwa moja.
Kilimo, lakini kwa maana pana ya kilimo pia mifugo na uvuvi ni sehemu ya definition pana ya kilimo. Kwa hiyo naamini kabisa Watanzania tukiendelea kusherehekea mafanikio ya kuingia katika nchi yenye kipato cha kati, mafanikio haya tuyasherehekee kwa kusema Tanzania kwanza na kupenda bidhaa ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini. Tunategemea kupitia maonyesho haya ya Sabasaba ya 44, kampuni ambazo zimeshiriki kama nilivyosema, ukiondoa wale ambao watakuwa wanakuja Sabasaba kununua bidhaa na kuangalia teknolojia mbalimbali ambazo zinaonyeshwa na taasisi zetu na kampuni, pia kupitia B2B wale ambao wako nje wataweza kuingia mikataba na wafanyabiashara ambao wanashiriki katika maonyesho ya Sabasaba. Na sisi mkakati wetu kama serikali, kwa sababu ajira nyingi tunazitengeneza ngazi ya viwanda vidogo na vya kati, tunaendelea kuijengea uwezo SIDO kwa kujenga mitaa ya SIDO kwa kila mkoa, na tunaendelea kuhamasisha kila halmashauri kutenga maeneo maalum kwa ajili ya viwanda, ili sasa Sabasaba zinazokuja za miaka ijayo, ikiwezekana kila wilaya na mkakati wa One District One Product, yani kila wilaya ikajikita kwenye kutengeneza bidhaa moja ambayo kulingana na jiografia na mazingira ya wilaya hiyo wakazalisha bidhaa moja, alafu wilaya zote nchini tukawa tuna bidhaa ambazo sasa tukizileta Sabasaba tunajua ukihitaji bidhaa fulani wilaya fulani kulingana na jiografia na mahali walipo wanaweza wakatengeneza bidhaa hii. Kwa mkakati huo, ili uweze kufanikiwa, tunaendelea kufanya maboresho kwa taasisi zetu za utafiti SIDO, TIRDO, TEMDO na CAMARTEC, ili mkakati wa serikali wa kufungamanisha kilimo na viwanda uweze kufanikiwa.